Yesu aliwaita makutano tena akawaambia, "Nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie." Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, "Hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni?" Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu kwenye tafakari, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026. Ndugu zangu, leo Yesu katika Injili anaendelea kusisitiza na kuufunza umati wa watu kuwa utakatifu ni suala la hali ya usafi wa moyo na si usafi wa mikono. Mawazo mabaya yanayotoka moyoni humchafua mtu. Mambo yote ya nje, mfano mavazi, vyombo vya chakula na kadhalika, hayawezi kumtenga mtu na Mwenyezi Mungu. Vinavyomtia mtu unajisi ni vile vinavyotoka moyoni mwake, kwani humo hutoka mawazo mabaya kama vile uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu na mengine yanayofanana na hayo. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo humtia mtu unajisi. Kwa maneno mengine, moyo wa mtu ni kiwanda cha yote ambayo binadamu hufanya, mema na mabaya. Matendo ya mtu humtambulisha kwa jamii yeye ni nani. Kwa mafundisho haya, Yesu anatutaka sisi wafuasi wake tuwe tayari kufuata msimamo na mafundisho yake pale inapotokea mgongano kati ya mafundisho ya Yesu na tamaduni zetu au mambo tuliyoyazoea. Tuwe tayari kubadilika na kubadili namna yetu ya kufikiri na kutenda. Tutende vile ambavyo Yesu mwenyewe angependa. Tusiendekeze mawazo mabaya ambayo ni chanzo cha maovu katika jamii zetu. Daima tujibidishe kuwa watu wema siku kwa siku, kwani usafi wa mioyo yetu ni wa muhimu zaidi kwa afya na ustawi wa roho zetu na kuimarisha mahusiano ya ndani na Mungu kuliko maagizo ya nje tunayowaonesha wenzetu kuwa sisi ni watu bora. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kuwa na mtazamo chanya kwanza juu ya yale yanayofanywa na wenzetu badala ya kukimbilia kuwashutumu. Tumsifu Yesu Kristo.